Mama Manji, tunaelekea kwenye mchezo mgumu kabisa, mchezo ambao homa ya jiji huwa inaamka.
Mpira dakika 90, maamuzi yatajulikana nani atashinda na atakayeshinda ndio ubingwa ndo anao.
Umejiandaje Mama Manji?
Sisi tumejiandaa vizuri lakini mpira dakika 90.
Mbona umekimbilia kwenye dakika 90 tu?
Dakika 90 ndio uamuzi wa mpira, utakapokwisha ndio tutajua nani mshindi. Kati ya Simba au Yanga nani mshindi.
Nilikukuta Tanga pale tukazungumza kabla ya mechi, ukaniambia una uhakika ukashinda, lakini wakakupiga kwenye penalty wale.
Mimi kusema kweli wa mpira wa Tanga sihesabii kama Simba alinifunga.
Kumbe
Nahesabia Simba alinidhulumu.
kivipi?
Kwa sababu mpira ule nilikuwa nishashinda mimi goli 2, nikaambiwa zote za offside. Wachambuzi wenyewe walishakataa kusema ule mpira sio offside. Mpira wote ulikuwa magoli ya kihalali.
Sasa Simba kakudhulumu vipi?
Amenidhulumu na watu wake.
Sasa refa alikuwa anachezesha?
Refari alivyochezesha sio kapata maagizo.
Mama.
Maagizo yale.
Mama Manji.
Mbona ako peupe ndugu yangu?
Sasa TFF anaingiaje hapo?
Anaingiaje? Si ndo anapanga uamuzi? Uamuzi anapanga Yanga?
Mapema mmeanza ujue Mama Manji.
Hapana, uamuzi anapanga TFF.
Mama Manji mmeanza mapema.
Nakwambiaje, sisi ni watu wa kuonewa kila siku.
Nani ana
Sisi ni mayatima katika nchi hii, sisi ni mayatima.
yatima tena?
Ni mayatima manake sisi tunaonewa kila wakati.
Mama Manji unachukua
Angalia mtu wangu jana juzi kapigwa uwanjani.
nani kapigwa?
Mwanachama wa Yanga kapigwa uwanjani, mwanachama mkubwa tu. Kapigwa juzi uwanjani.
Kisa
Akijulikani, mtu kaenda kuangalia mpira kapigwa.
ile uwanjani ile.
Sasa sio mayatima, lakini angekuwepo mtu mwingine. Nani hapa kumwambia tu ondoka, kanaribigi nenda huko pembeni, Jessica Manji alifungiwa. Leo kuna tamko lolote limetolewa?
Wewe unamwambia nini sasa?
Tamko lolote limetolewa kwa mtu wetu alivyopigwa?
Unamwambia nini?
Sisi ndo tunasema si mayatima.
Sasa unamwambia nini?
Sisi tunaambia bwana anapendelea upande mmoja. Jessica Manji tulivyoenda Morogoro, akafungiwa mwaka mzima.
Akafungiwa mwaka mzima.
Kwa nini umemsukuma Bigi? Leo kwetu kapigwa. Mpaka hivi ninavyokuambia yuko hospitali, yuko mahututi. Lakini mpaka sasa hivi hawazungumzi kitu chochote. Si mayatima kwenye nchi hii. Sisi mayatima. Watu wetu wanapigwa uwanjani, wameenda kuangalia mechi, hakuna kinachozungumzwa. Lakini angekuwa Bigi kule Morogoro, moja kwa moja nani Jessica alifungiwa. Au kusikia Jessica kampiga mtu, Jessica anaweza kumpiga Bigi? Jessica anaweza kumpiga Bigi?
Kampiga Bigi.
Alisema kapigwa Bigi, Bigi kapigwa Morogoro, umesahau? Kwa Mtibwa.
Kwa sasa mama Manji.
Baba yangu mzazi. Yanga inaonewa sana.
Kwa hata Jumapili watawaonea.
Sasa wewe unauliza pogo, mimi kama nilifunga kule magoli mawili, basi offside tuweke moja.
Atoke moja.
Tuweke moja. Bado nilikuwa sijapita.
Ulikuwa na goli moja hapo.
Nilikuwa na goli moja, tuweke basi moja offside, moja nimepita. Kwa nini wampe Simba kusema lazima tucheze? Na mimi nilikuwa natakiwa nicheze na Azam. Kwa sababu Azam nayo ukiangalia sana na Singida, Azam alikuwa kapita, si ndio?
Ndio.
Azam kapita na Singida, tulikuwa ndio tucheze naye, lakini wamemuingiza Simba ili mradi tu.
Sasa wewe unataka refari awe nani Jumapili?
Mimi sina refari wote wa nani? Yes, na wa nani wa TFF, mimi na refari.
Ukubaliani nao marefari wao?
Mimi sikubaliani nao.
Ushafungwa kwa Jumapili.
Mimi nilikuwa nasemaje, kama atakuwepo uamuzi Simba na Yanga marefari watoke nchi za kigeni ndio waje.
Jumapili ushafungwa. Basi ushafungwa Jumapili mama.
Mimi sijafungwa, nitajikaza kwa nguvu zangu, lakini mara nyingi tunaonewa.
Basi neno lolote kwa wanachama wenzio.
Angekuwepo Simba ndio kafanywa kile kitendo cha juzi. Sasa hivi wale waliofanya kitendo wote washafungiwa.
Wewe.
Lakini angalia Jessica Manji alimwambia tu Bigi sogea huko bwana, huku sisi tunapiga ngoma. Akafungiwa mwaka.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Kwa hivyo hajafanya fujo yoyote.
Hajafanya fujo.
Lakini juzi angalia mtu wetu kapigwa, kaumizwa.
Malizia neno la mwisho Jumapili wewe Mama Manji unaahidi nini kwa upande wako? Maana umekuwa mwanachama ambaye unajipanga sana ujue kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Mimi naahidi ushindani. Lazima nijipange kufatana na nini? Najua ni mtu wa kuonewa. Sasa na mimi nataka nijipange.
Unajipangaje?
Najipanga, naambia watu wangu wajitume kwa sababu sisi ni watu wa kuonewa. Kwani wachezaji hawajui kama wenyewe wanaonewa?
Waji.
Wenyewe hawajui kama sisi tunaonewa? Si wanakuwa wanajua wachezaji kama sisi tunaonewa. Kwa hivyo wajipange.
Mimi nimemaliza Mama.
Sisi ni kila siku watu wa kuonewa, sio watoto yatima.
Basi nikushukuru.